Ibada ndiyo malengo ya kuumbwa kwa mwanadamu. Yote tunayoyafanya, harakati zote tunazozifanya, mbio zetu zote tunazokwenda, lakini lengo ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kupata nguvu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa sisi Waislamu, ili tufanye ibada ni lazima tutafute ilmu, tusome ilmu ya ibada, kwa sababu huwezi ukafanya ibada na ile ibada unaoifanya huijui. Kwa hiyo baada ya kuipata ile ilmu, ilmu ile tuitumikie kwa ajili ya ibada. Ni makosa sana tunayoyafanya. Mtu anaweza akatafuta ilmu akawa shekhi mkubwa, akawa na nafasi kubwa, lakini ukamkuta wakati wa swala umefika hahudhurii katika swala, kipindi kinampita. Ina maana ilmu yake imeidhuru ibada yake. Na mtu anaweza akawa ni abidi mkubwa, anafanya ibada mbalimbali, hakuna kipindi kinachompita, lakini ukimuuliza hii ibada unayoifanya nguzo za swala ngapi, hana habari. Suna za swala ni zipi, hajui. Sasa hapa Al-Imamu Malik ni mwanachuoni mkubwa sana katika maimamu wanne. Al-Imam Malik. Imam Malik ni mtu alosoma kwa watu 900. Ulama 900 ndio walomsomesha Imam Malik. 300 walikuwa sahaba. Imam Malik aliwadiriki masahaba. Kwa hiyo alisoma kwa ulama 300 masahaba. Waliokuja baada ya masahaba 600. Angalia umuhimu wa ilmu, watu waliopita walivyouangalia. Mtu anadiriki kusoma kwa watu 900. Sisi ukiambiwa tunataka mashehe watano tu waliokusomesha, itakuwa ni mtihani. Una shekhe wako mmoja ndio huyo huyo, bahati mbaya ulipita ndio basi. Sasa Imam Malik anatueleza maneno, anasema utulubu hadha alilma talaban la yadhurru alibada watulubu hadhihi alibada talaban la yadhurru bililm. Itafuteni ilmu, lakini kuitafuta ambako hakutadhuru ibada. Soma utakavyosoma, lakini uwe na msimamo wa ibada, uwe na umuhimu wa ibada, uone ibada ina faida kiasi gani pamoja na ilmu ulionayo. Wakati ukifika wa ibada, basi uwe wewe mtu wa ilmu ndio mstari wa mbele wa ibada. Utakuta wanachuoni waliopita wenye ilmu walikuwa wakifanya ibada zaidi kuliko wanachuoni tulionao sasa. Kwa mfano, al-Imamu Abu Hanifa alikuwa kwa siku huswali sunna raka 300, wakati ilmu alipewa Imamu Abu Hanifa. Wanasema wanazuoni, annasu fil fiqhi iyalu li Abi Hanifa, watu katika ilmu ya fiqhi wote duniani ni watoto wa Imamu Abu Hanifa. Watu wote unaowajua wewe katika ilmu ya fiqhi, ilmu ya ibada, ni watoto wa al-Imamu Abu Hanifa. Lakini wakati wa ujana wake Imamu Abu Hanifa alikuwa akilaza sunna 300, rakaa 300 za sunna. Alipofikia utu uzima, maana katika maimamu waliopata umri na al-Imamu Abu Hanifa aliishi sana mpaka akawa mtu mzima, mzee sana. Alipofika umri wa utu uzima ilikuwa nikiswali sunna rakaa 150. Sasa huyu ni imamu. Imamu maana yake si wa kuswalisha, lazima hizi ilmu zijulikane. Kuna imamu wa kuswalisha, halafu kuna imamu daraja ya ilmu. Unasoma ile ilmu ukawa shekhe, alalimu alallama, ukafika mahala mpaka ukaitwa wewe ni imamu. Ndio kina al-Imamu Shafi. Ukisikia Imamu Shafi ni cheo cha ilmu, sio kwamba Imamu Shafi alikuwa kuswalisha watu sana. Imamu Ahmad bin Hanbali ni cheo cha ilmu.
Sio kwamba Imamu Ahmad alikuwa akiswalisha watu sana. Imamu Abu Hanifa ni cheo cha ilmu, Imam Malik ni cheo cha ilmu, Imam Shafi, vyote hivi ni vyeo vya ilmu. Sio kwamba ni vyeo vya watu wanaoswalisha. Imamu wa kuswalisha kitu kingine na imamu wa ilmu kitu kingine. Sasa al-Imamu Shafi'i kwa alivyosoma ilmu Imam Shafi'i ni ajabu, ni mwanachuoni mkubwa. Ilmu ya usuli al-fiqh, kitabu cha kwanza cha usuli al-fiqh ni Ar-Risala ya al-Imamu Shafi'i, ndio kitabu kikubwa kinachotegemewa katika usuli fiqh na ndio cha kwanza kilichotokea. Ni ndio maana ilmu ya usuli fiqh yategemezwa kwa Imam Shafi'i. Lakini pamoja na ilmu zake zote Imam Shafi'i alikuwa usiku akiugawa mafungu matatu. Yeye aliona umuhimu wa ibada zaidi pamoja na ilmu yake. Alikuwa anaugawa usiku mafungu matatu. Thuluthun lilibada, alikuwa thuluthi ya usiku anaswali Imam Shafi'i, thuluthi nzima ya usiku yeye anaswali tu. Lakini thuluthu lidirasati alilm, theluthi nyingine ni kwa ajili ya mambo ya ilmu, mara na darasa hii, mara na darasa hii usiku. Mara darasa za wanachuoni ni usiku. Wenyewe wanachuoni hasa muda wa kupata ilmu ni usiku. Utakuta mtu ana darasa saa 8 usiku, ana darasa saa 7 usiku. Hizo ndio time za watu kupata ilmu. Kwa hiyo alikuwa thuluthi nyingine ni ya dirasatul ilm, na thuluthi ya tatu ni ya kulala, an-naum. Na akasema al-Imamu Shafi'i maneno, akasema laula mudhakaratu al-ikhwani fil ilmi, lao mimi sikudhakiri na kutalii na ndugu zangu katika ilmu, kuwasomesha darasa ndugu zangu, watahajjud fi layli, na kuswali swala ya usiku ya tahajjud. Maanake usiku kuna swala inaitwa swala ya tahajjud, ile ni rakaa 8. Kisha kuna swala ya tarawih rakaa 20. Kisha kuna swala ya witri. Hii ina namna nyingi. Ukiamua kuswali rakaa 1 umepata witri, ukiswali rakaa 3 umepata witri, ukiswali rakaa 5 umepata witri, ukiswali rakaa 7 umepata witri, ukiswali rakaa 9 umepata witri, mwisho ni rakaa 11. Hii ndivyo swala ya witri. Swala ya witri haina rakaa maalum, kuanzia 1 mpaka 11. Sasa anasema laula mudhakaratu al-ikhwani fil ilm, lau sikufanya mudhakara na kutalii na ndugu zangu katika ilmu, watahajjud fi layli, na kuswali swala ya tahajjudi usiku, ma ahbabtu albaqaa fi hadhihi dar, nisingalipenda kuishi katika ulimwengu.
Basi ile stendi ya maji. Ile stendi ya maji.
Haoni maisha ya ulimwengu ubora wake ukitoa mambo mawili Imam Shafi'i, dirasa za ilmu au kuswali swala za usiku. Kama vitu hivi havipo, asema afadhali kukaa katika tumbo la ardhi ni bora kuliko kuwa yeye anatembea tembea katika ardhi, hana darsa ya ilmu, anatembea katika ardhi, hana sala ya usiku. Kuna mmoja naye alisema, siku nikikosa darasa basi nahisi kama siku yangu ya umri imepotea bure, sikupata mimi siku ya umri, yani umri wangu umepotea. Kuna watu kwa siku lazima asome darasa, basi kama hakusoma yeye amesomesha, lakini lazima awe amesoma darsa, lazima asome darsa. Asiposoma darsa, maana yake siku yake imepotea bure. Kwa hiyo ibada zina umuhimu mkubwa, hasa katika ibada yetu tulionayo ya somo.
Kama sio kushika zote mbili, moja iweke kwenye stendi. Yaani shika mzigo wa kushika zote mbili, moja iweke kwenye stendi. Ushaelewa?
Sisi faida tunayopata katika somo, tupata faida za aina tatu.
Chukua ile stendi ya gari, iweke moja.
Umuhimu wa ibada. Somo ina faida ya kiroho. Ndani ya somo watu wanakuwa wacha Mungu, Ndani ya saumu kuna kuwa na ikhlasi. Ikhlasi kufanya ibada kwa ajili ya Mungu tu. Hebu niambie, nani unaweza kumkuta ukajua kwamba huyu kafunga au hajafunga? Kwa sababu saumu ni ibadatun sirriya, ni ibada ya siri baina ya mtu na Mola wake. Ni wao wawili tu, yeye na Mola wake. Hakuna ibada ilokubalika sana na Mwenyezi Mungu kama saumu. Ibada zote Mungu katuachia wenyewe. Amesema kullu amali ibn adam lahu, ibada zote za wanadamu za wenyewe, ila saumu, ila ibada ya saumu. Fa innahu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nitakayelipa saumu. Hizi ibada tunazozifanya zina malaika wanalipa. Ukiswali malaika kuandikia thawabu, ukifanyaje, ukitoa sadaka malaika kuandikia thawabu, ukisoma Qur'ani malaika anakuandikia thawabu. Kila ibada utakayofanya malaika wanafanya kazi yao, ila saumu. Saumu ni ya Mungu mwenyewe. Fa innahu li, Mungu asema ni ya kwangu saumu, wa ana ajzi, malipo anajua yeye ni mangapi. Kwa hiyo wenzetu waliona umuhimu wa saumu walikuwa wakiomba Mwenyezi Mungu kwa muda wa miezi 6. Ikifika mfungo 6 ule wa harakati nyingi za Mtume, basi kuna watu kazi yao ni kumuomba Mwenyezi Mungu miezi 6 yote ile mpaka anafika Ramadhani, anamuomba Mungu afike Ramadhani. Kuna wengine amefika Ramadhani bila kujijua, wala hajaomba kama hajashtukia vipi kama leo Ramadhani. Ni kwamba yeye hata hana habari umuhimu wa Ramadhani, haijui ukubwa wa Ramadhani, haujui. Lakini wanazuoni waliopita walikuwa miezi 6 afanya dua afike Ramadhani. Akifika Ramadhani ataifunga, akimaliza muda wa miezi 6 baada ya Ramadhani anafanya dua Ramadhani yake ikubaliwe. Kuna dua sampuli mbili. Kuna dua ya kukubaliwa Ramadhani, sababu afunga Ramadhani kuna mengi, kuna mara umepita umemwangalia huyu, kuna nini, kuna riski zenyewe zina taabu, kuna nini, alhasil vitu vyenyewe vina dhiki, unaweza ukala riski kumbe sio na nini, lakini wewe unapambana unafunga. Lakini ukishamaliza kufunga basi ukae chini umuombe Mungu somo yako aikubali. Wenzetu wa nyuma wa miezi 6 kuanzia mfungo mosi mpaka mfungo 6 wanaomba dua kukubaliwa Ramadhani. Ikishafika mfungo 6 wanaanza kuomba dua ya kufika Ramadhani. Kuna watu walitamani wafike Ramadhani lakini walikufa mfungo mosi, mfungo Shaabani, wengine walikufa Rajabu, wengine walikufa hawakufika Ramadhani. Na walikuwa na mipango mingi mizuri kwa ajili ya Ramadhani lakini hawakufika. Wewe ni bahati yako, ni mahali pa kumshukuru Mungu sana. Mwenyewe ametangaza, mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo hii kwa umefika Ramadhani, unasikiza mihadhara ya Ramadhani, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Habib Al-Arif Billahi Ahmad bin Hassan Al-Attasi, Mwenyezi Mungu amwele radhi, asema as-salafu salih, wanachuoni. Ukisikia salaf ni wanachuoni waliotangulia katika dini. Kuna salaf na kuna khalaf. Khalaf ni wanachuoni waliokuja nyuma, salaf ni wanachuoni waliotangulia. Hao kina Imam Shafi, kina Imam Abu Hanifa, kina Imam Ahmad bin Hanbali, kina Imam Nawawi, kina nani, hao ndio salaf. Ukimwona mtu sasa anajiita salaf, atumia majina ya hao, sio yeye, kwa sababu hakuna salafu isiyokuwa na khalaf. Salafu lazima iwe na khalaf. Wewe si salafu, khalafu wako wapi? Wao walikuwa salafu, khalafu yao ni sisi. Sisi ni wanachuoni tuliokuja nyuma, wao ni wanachuoni waliotangulia. Wao ni salafu, sisi ni khalafu. Vinginevyo tutumie majina, si vibaya, sio vibaya, lakini sije ukamwona mtu anayejiita salafu anafanya vibaya, si vibaya. Mradi atumia jina la watu wema, si vibaya kutumia majina ya watu wema. Lakini ieleweke vizuri kwamba salaf ni wanachuoni waliotangulia. Mmoja ni huyo Al-Habib Al-Arif Billahi Ahmad bin Hasan Al-Attas, Asema asalafu walotangulia alalawiyuna wa tarika ya Bani Alawi, walikuwa watu kama hao, walikuwa wakitafuta ilmu, wakizaliwa wakipata fahamu za ilmu, kutafuta ilmu, basi muda wa miaka 7 wana kazi ya kutafuta ilmu. Umri wa kutafuta ilmu ni miaka 7. Ukisoma miaka 7 unakuwa nayo ilmu, ilmu ya dini. Ukisoma kwa mtu alioisomeshwa na wenyewe, maanake hii ilmu pia ina wenyewe, ina watu ni ahalul ilmi. Ukasomeshwa na wenyewe muda wa miaka 7 unapata ilmu. Na usisema mimi nasoma, ukimwangalia wewe mwenyewe anayekusomesha wala hakutaahal katika ilmu, si mtu wa ilmu kabisa. Wewe umempenda tu kwa sababu labda ana sifa fulani na nini. Ilmu ina silsila zake, ina watu wake, huyu kasoma kwa huyu na huyu kasoma kwa huyu na huyu kasoma kwa huyu mpaka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ilmu. Je, ilmu yako uliyosoma yafika kwa Mwenyezi Mungu? Sisi tulisoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu, na yeye akasomeshwa kwa baba yake, na baba yake Sheikh Ayub bin Khamisi, na Sheikh Ayub bin Khamisi akasomeshwa na Sheikh Sheikh bin Sero, na yeye akasomeshwa na Sheikh Abdallah al-Mazrui Mombasa, na yeye akasomeshwa na Said Zain bin Ahmad Dahlan Makka. Wakaanza mtu baada ya mwingine mpaka kwa Mtume Muhammad. Na sahaba aliyopitia ilmu hii alikuwa ni Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, mpaka Muhammad bin Sirin anasema kukaa saa moja na Abdullah bin Umar khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko ulimwengu na vilivyokuwa ndani ya ulimwengu. Kukaa na Abdullah bin Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Abdullah bin Umar ni mtoto wa Khalifa Umar ibn al-Khattab. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Sisi silsila yetu ya ilmu imepitia kwa yeye. Muhammad bin Sirin alisema kukaa saa moja tu na Abdullah bin Umar, basi wewe ni sawasawa umefanya kitu cha maana kuliko ulimwengu na vilivyokuwa ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo Al-Habibi anatuambia wenzetu mfumo wao wa maisha wa salafu salih al-alawiyuna, watu wa tarika ya Bani Alawi, wao ambao dhikri zao ni ilmu. Sisi dhikri zetu watu wa Qadiria tuna dhikri zetu la ilaha illallah, umeelewa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuna dhikri zetu watu wa Qadiria nyingi tu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali, ni katika dhikri zetu sisi Qadiria. Lakini watu wa Alawia dhikri zao ni kusomesha darasa. Mtu wa Alawia huwezi kumkuta hana darasa, kwa sababu ile darasa ni dhikri kwao, ndio dhikri, ndio uradi, lazima asomeshe darasa. Kwa hiyo darasa ni nyiradi za watu. Sione kwamba mtu amekaa kusomesha darasa, sio yule mwalimu wa madrasa tu, hana maana yote. Sio, muulize ni twarika gani? Ndio mwalimu wa madrasa, lakini twarika gani? Bani Alawi. Bani Alawi kwao ni uradi kusomesha darsa. Wanasomesha kwamba ndio uradi wao. Bila kusomesha darsa yeye anakuwa kama mgonjwa, lazima kwa siku amepata kusomesha darsa. Basi hana siku. Ukaenda Ijumaa utamkuta somesha, ukaenda Alhamisi utamkuta somesha, ukaenda Jumamosi utamkuta somesha. Ni uradi kwa watu wa tarika ya Bani Alawi. Sasa hawa maisha yao walikuwa wanaanza na kusoma miaka 7. Baada ya miaka 7 wanasomesha miaka 7. Kwa hiyo ilmu wanaipa miaka 14. Ilmu wanaipa miaka mingapi? 14. Baada ya miaka 14 ya ilmu wanajikita katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Pale ibada itakuwa sawa sawa. Ibada haina shaka. Ibada iliyojaa ilmu itakuwa haina wasiwasi, imejaa ilmu. Pale ibada yao inakuwa ina ilmu. Ilmu ameipa miaka 14, akiswali swala ni ya kweli. Msione hizi swala kwamba watu wote wako sawa katika swala, la, zina madaraja. Kuna watu wakiswali daraja lake ni mukashafa, kuna wengine akiswali daraja lake ni mushahada. Wewe ukiswali wewe una daraja gani katika swala yako? Waswali mukashafa, waswali mushahada, waswali daraja gani?
Sio swala ni swala tu kwamba mmeingia ndani mmeswali, utakavyoswali wewe na utakavyoswali mwanachuoni ikawa ni sawa sawa. La, swala iko tofauti bana. Kuna watu wamesoma ilmu vizuri, swala waijua vizuri. Siku moja kumefanywa mtihani wa suna za udhu kule Mombasa. Mtihani ulifanywa wa suna za udhu, wanachuoni wakakusanyika, kila mmoja ahudhurishe suna za udhu. Aloshinda ni Said Ali Badawi. Said Ali Badawi ndo aloshinda, alipata suna za udhu 120. Yeye alihudhurisha 120. Wengine waleta sijui 5, wengine waleta 10. Sisi kwenye vitabu vyetu kwamba sunanul wudhui kathira, sunanul wudhui kathira, ukiziangalia 30 hazifiki. Ni sunanul wudhui kathira, sunanul wudhui kathira. Mbona 50 hazifiki? Sunanul wudhui kathira, Said Ali Badawi alihudhurisha suna 120. Watu wanazo hizo alizihudhurisha yeye Said Ali Badawi 120, watu wanazo. Sisi tukwenda kuzifuata kule tukapewa 60. Maana tuhangaika na sisi katika mambo ya elimu. Katika kuhangaika hangaika tukaja tunataka hizi suna hizi za uka, tukapewa 60, ambaye 60 mtapewa 60. Sio watu wa elimu ndio wako hivyo. Sio kwa elimu iko tamu shekhe. Usifikiri kila mmoja apewa elimu shekhe. Elimu iko tamu shekhe. Tukapata 60 tukarudi, ndio riski yetu, tukarudi na 60. Sasa wewe kila siku wasikia sunanul wudhui kathira, sunanul wudhui kathira, ukiziangalia hazifiki 60. Hiyo kathira katika hivyo vitabu umepata nyingi ni 30, 20, 15. Ndio sunanul wudhui kathira. Lakini watu walifanya mitihani kule wakapata nyingi zikafika 120. Tena katika hizo 120 aliziandika kwa shairi, maabiyati ya shairi, zile suna zote alizitungia shairi zile. Hiyo ndio ilmu ilivyokuwa wenzetu wakitafuta na wakiipata. Iliotwa ndoto ya kweli kabisa, kuotwa mwanachuoni wa tasawufi mkubwa Abul Qasim al-Junaidi. Imam Junaidi ambaye kunia yake ni Abul Qasim al-Junaidi. Mtu huyo ni mwanachuoni mkubwa sana katika ilmu ya tasawufi. Ilmu ya tasawufi ni ilmu ya kukufanya ufike kwa Mwenyezi Mungu. Msione hizi safari yetu tunahangaika na kufunga na kutoa sadaka na nini, kila mmoja anatafuta njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu anatafuta njia hiyo, anatafuta njia afike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Abul Qasim al-Junaidi alipokufa watu wakamuota. Ndoto za wanachuoni, watu wakilala wanachuoni, akaotwa na wanachuoni. Wanachuoni wana ndoto za kweli. Ndio maana kuna ulama wengi akilala si ruhusa kuamshwa. Huwezi kwenda pale shekhe amelala, sema gongeni bwana. Wewe mgonge shekhe wewe nani? Shekhe haamshwi. Shekhe akilala kuna mambo mengi mle katika ule usingizi wake. Ndoto yake sio kama mimi na wewe. Mimi na wewe tuota ngedele shekhe. Huyo ngedele ananifukuza. Sio ndoto za wanachuoni. Mwanachuoni akiota anaota kitu cha maana. Na ndio maana akiwa kwenye ndoto zake msimuamshe, kwa sababu pale usingizi ule utakuwa na ilmu chungu zima. Wako wanachuoni hapa hapa walotunakilisha sisi wakituambia, mimi nilipokuwa nyumbani nilikuwa nikimuota Said Ali Badawi kila wiki, na nikimuota humnyonya ulimi wake kama asali, nasikia tamu ya asali. Ni ilmu ya Said Ali Badawi. Alikuwa anasomeshwa na Said Ali Badawi usingizini, lakini hayo yataka watu waliofika mbali kiitikadi. Kwa itikadi yako yaanza sasa, usiyasikize. Umeelewa? Jawahirul ilmi law abuhu bihi la kuntu mimman ya'budu alwathana. Kuna kitu katika ilmu chaitwa jawahirul ilmi. Mtu akizitoa jawahirul ilmi unaweza ukamkufurisha pia, akasema mkafiri huyu, maneno gani yale anayosema? Kumbe yeye anasema jawahirul ilmi mpaka ufike wewe. Si kila mtu anasoma akafika. Watu wasoma kwa kiasi cha ilmu hali, Kiasi ujue swala yako, ujue nini, lakini kuna ilmu watu wanakwenda mbali wakafika mbali. Hizo zaitwa jawahirul ilm, watu wanasomeshwa humo. Kwa hiyo ruya saliha iliyootwa ya Imam Junaidi inasemaje? Alipokufa aliambiwa, mal khabaru ya Abul Qasim, habari ikoje huko? Umeshafariki wewe, lakini huko uliko habari ikoje ya Abul Qasim? Asema tahat al-ibarat wa faniyat al-isharat wama nafa'ani illa ar-rak'at alladhi raka'tuha fi jawfi al-layl. Asema ibara zimeangamia, ishara zimemalizika, nimehangaika na dunia bure tu, sina nilichokiona katika huko nilikokwenda ila rakaa chache nilikuwa nikizisali usiku mwingi sana. Tusidharau qiyamul layl, tusidharau sala za usiku. Hata kama wewe wasali rakaa mbili ndio uwezo wako, lala, ukiamka sali rakaa zako mbili, usizidharau. Imam Junaidi, Abul Qasim al-Junaidi, kisema huyu ni huyo mwanachuoni Abul Qasim, usiseme Imam Junaidi huyu wetu wa Dar es Salaam. Abul Qasim al-Junaidi wetu wa Dar es Salaam pia amefika mbali, ni mwanachuoni mkubwa, lakini simkusudii huyo, namkusudia Abul Qasim al-Junaidi. Asema tahat al-isharat, tahat al-ibarat wa faniyat al-isharat wama nafa'ani illa ar-rak'at allati raka'naha fi jawfi al-layl. Asema ibara zimeangamia, ishara zimemalizika, tumehangaika sana duniani, lakini hakuna kilichonufaisha ila rakaa chache iliyokuwa nikiziswali wakati wa usiku mwingi sana. Qiyamul layl ndio aloiona Abul Qasim al-Junaidi huko alikokwenda. Ni safari nzito, na sisi tunakwenda huko huko. Kila mmoja yuko katika maandalizi ya kwenda huko. Maanake wewe ukiulizwa swali, ni jambo gani unalolisubiri hapa duniani? Ukisema labda nataka mimi nifanye kazi, nijenge nyumba, nini, haya ukishamaliza utaondoka? Bado akaa. Nataka gari, ninunue na gari. Haya gari ukishainunua bado ukishamaliza mambo yako utaondoka? Basi jambo gani lilokuweka hapa? Watu wanasubiri kifo basi, hakuna kitu kingine tunachokisubiri ambacho hicho kweli tutaondoka katika ulimwengu huu zaidi ya kifo. Lakini harakati nyingine zote utazifanya, utasoma, utafanya kazi, sijui utafanyaje, lakini zote hizo bado utakuwa uko ulimwenguni, wahangaika, wadunda. Kitu kitakachokuondoa kimoja tu ni kifo, na kifo kinaandaliwa kwa ibada. Kifo hakiandaliwi kwa jambo jingine, ni ibada. Na kifo ni kigumu sana. Hakuna kitu kigumu katika dunia kama kifo. Mtume Muhammad mtukufu wa daraja alipokufa, wakati roho inatolewa, alikodoa jicho, alafu ili paji la uso likawa linatoka jasho. Mwanawe analia, Fatima anasema, ya wa karba abata, e mateso ya baba yangu, baba yangu anateseka. Sasa huyo ni mtukufu wa daraja, amefariki kwa kuteseka namna hiyo. Je, sisi ambao si chochote kwake tutakufaje? Wewe usimuone mwenzako kafa tu ukawa washerehekea tena, wengine wataniana, sasa wewe uji wa maharage uko wapi bwana? Bwana kuna uji? Bwana tulete tu, alafu uji hamna nini? Umefahamu? Lifikirie lile lililompata yule bwana, amepatwa na jambo zito, jambo ambalo lilimtingisha Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo qiyamul laili ni muhimu. Imam Junaidi hakuna kilichomsaidia ila ni qiyamul laili. Na yeye Imam Junaidi akakutwa anapenda sana tasbihi. Hii tasbihi, subhanallah, subhanallah. Hizi tasbihi alikuwa akizipenda sana tasbihi. Sasa watu wakaenda kumuuliza, yeye katika uhai wake anapenda sana tasbihi. Akaulizwa, mithluka yahmilu subha, Imam Junaid, Wewe mfano wako wewe, manake alikuwa ni wali asokuwa na mfano, ni bwana mkubwa asokuwa na mfano, ni mwanachuoni asokuwa na mfano, ni abidi asokuwa na mfano. Kila kitu kwake kimekamilika. Watu wakawa wanamuona, basi mtu aliyokamilika namna hii bado ana tasbih, subhanallah, subhanallah. Wala mithluka tahmilu subha, mfano wako wewe. Pia anachukua tasbihi akavuta tasbihi akasema, tariqun wasalana ila Allah la natruku, hii tasbihi ni njia iliyotufikisha kwa Mungu, hatuiachi. Mimi nimefika kwa Mungu kwa hii tasbihi, kwa hiyo ninaiachaje na mimi ndio iliyonifikisha? Kwa hiyo kitu kikikufikisha kwa Mwenyezi Mungu huwezi kukidharau. Kwa hiyo tasbihi kwa Imam Junaidi ndio njia iliyomfikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema yeye hawezi kuiacha. Mmoja katika wanachuoni wakubwa katika viongozi wa tarika at-Tariqa Rifai, Ahmad Rifai, mwanachuoni anaitwa Ahmad Rifai, Mwenyezi Mungu Abraham, anasema nimetafuta njia zote za kunifikisha kwa Mungu sikupata, nikakuta njia moja ndio hiyo ikanifikisha kwa Mungu, kuwadhalili kwa watu na kuwanyenyekea watu, kuwaheshimu watu. Mimi kwa mbele ya watu sina ukubwa, sina nini, kila mmoja namheshimu, simjui daraja yake kwa Mwenyezi Mungu yuko wapi. Unaweza kumdharau mtu, kumbe yeye kwa Mwenyezi Mungu kafika mbali kuliko wewe shekhe unaotoa mawaidha. Lakini ukamwona mtu amekaa tu wa kawaida, lakini kumbe yuko mbali kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo yake aliyoyafanya. Na kubwa zaidi ni atawadhu. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, mtu ananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu basi ananyanyuliwa daraja na Mwenyezi Mungu. Kuwa wewe ni mwanadamu, kila mmoja unampa heshima yake, kila mmoja kwa nafasi yake, na Mwenyezi Mungu hakuumba binadamu kufanana. Kila mwanadamu ana nafasi yake ambayo haifanani na mwenzake. Huyu ana kazi yake hii, huyu ana kazi yake hii, huyu ana kazi yake, haifanani na mtu. Sasa lazima tuheshimiane, tunyenyekeane kwa kila alichopewa mtu. Usiangalie wewe ukajiangalia wewe, mimi bosi na nafasi hii. Yule si bosi, lakini wamjua kwa Mwenyezi Mungu yukoje, mnyenyekee kwa ile daraja yake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unyenyekevu ndio Ahmadu Rifai aliona ni jambo la kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu unaweza kuona ni kitu kidogo sana, kuwa rahimu kwa watu, kuwa mnyenyekevu kwa watu, kutojifanya kiburi kwa watu. Mtu akikuuliza mapema umemjibu, bwana, hebu nakuuliza njia Mwananyamala iko wapi?
Kwa Mwenyezi Mungu ukapata malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nimalizie huu muadhara kwa faida za ibada. Kila kitu kina faida. Matunda ya ibada ni nini? Mbona tuambiana umuhimu wa ibada, umuhimu wa ibada, umuhimu wa ibada? Nini faida yake? Kwanza, faida ya kwanza ibada ni mahabbatullah ta'ala lilabd. Mja akimtumikia Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada, anakusanya mapenzi yote ya Mwenyezi Mungu, anakuwa nayo yeye. Hakuna jambo kubwa kwa mwanadamu kama kupendwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni jambo la kwanza la faida ya ibada. Wewe ukiswali unaona waswali tu, lakini wewe unatengeneza mapenzi kwa Mwenyezi Mungu. Tarawehe zako, witiri zako, swala zako za dhuhuri, za alasiri, za magharibi, za isha, zinakutengenezea wewe mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza ya mwanadamu anayefanya ibada, basi yeye atapendwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo kubwa kama hilo. Mambo yote ni mepesi, lakini hakuna jambo kubwa kama wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu. Kifanya ibada kwa msimamo moja kwa moja, sio ibada zako iwe kwa muda. Imeingia Ramadhani na swali, Ramadhani imeondoka ndalewa. Sio hiyo, wewe utapendwa na Mungu. Ni ule ibada moja kwa moja.
Sio kwamba Ramadhani imekwisha, basi. Tena kuna wengine alakojishe, angoja 10 la mwisho anaanza kuondoka msikitini kabisa. 20 bwana, leo tunakwenda kuswali nini tena 20 tena? Shakwisha hii. Anatakiwa awe na msimamo. Ramadhani imewekwa ni darsa, ni somo la mtu kuwa na msimamo. Na faida hii ya Ramadhani sio ya kiroho tu, lakini pia kuna faida ya kiafya. Lakini Ramadhani ukifunga kwa siku 30, mchana huli muda wa siku 30, basi ni kama chanjo ya maradhi madogo madogo kwa muda wa mwaka mzima, kwa utafiti wa wanasayansi. Ni chanjo. Ramadhani hii tunayofunga, sione ni thawabu tu na kutaka kuingia peponi, lakini pia ni chanjo ya afya zetu, kwamba kwa mwaka mzima wewe hutapata maradhi ya ovyo ovyo. Umefunga Ramadhani mwezi mzima sawa sawa, basi umefanya chanjo kwa mwaka mzima, wewe huna matatizo. Kwa sababu Ramadhani inasafisha tumbo ndogo ndogo zinakuwa safi, lakini inastarehesha mfuko wa chakula, almaida. Warabu wanauita maida, mfuko wa chakula. Wazungu wenyewe watajua wenyewe na kilugha zao, sisi hatuingilii. Lakini maida ni mfuko wa chakula. Mfuko wa chakula unapumzishwa kwa siku 30. Ule nao unakufanya wewe usipate maradhi kwa muda wa mwaka mzima. Kwa yule anayeleta ujanja ujanja, mimi na vidonda vya tumbo, mimi si nini, ili asifunge Ramadhani, ni kwamba yule anakosa chanjo. Wenzake wanapata chanjo, yeye anahangaika na mipango pango. Ah bana, mimi naumwa kichwa cha naona toka mingi Ramadhani nasikia kichwa ni, anakosa chanjo. Kwa hiyo ukifunga siku 30, ndio kila mmoja muombe Mungu afunge kwa salama, asitingishwe na maradhi, afunge mpaka siku 30 zimalizike salama salimini, atakuwa amepata chanjo ya mwaka mzima ya maradhi madogo madogo. Hiyo ni upande wa kiafya. Lakini Ramadhani pia ina faida za kijamii. Siku zote tunaambiana, kuna msemo huu unaupenda mimi, wanasema binadamu wote ni sawa, kila mmoja anastahili heshima. Msemo huu unaupenda sana mimi. Lakini ukiutafiti hasa usawa, tahqiqul musawat, uhakika wa usawa utaukuta kwenye Ramadhani. Waziri anafunga, sijui mbunge anafunga, diwani anafunga, maraia wanafunga, watu matajiri wanafunga, masikini wanafunga, wanaume wanafunga, wake wanafunga, hakuna unayemuona hakufunga, sawa sawa watu wote. Kwa hiyo hapo usawa upo. Lakini hebu uangalie usawa sehemu nyingine. Mwingine mtoto wake anasoma Marekani, mwingine anasoma shule ya kata Tanzania. Wako sawa hao? Wewe wako yuko Marekani anasoma, mwingine wake anasoma shule ya kata, alafu binadamu wote wako sawa. Hapo pana usawa? Usawa uko kwenye Ramadhani bana. Kwa hiyo hapa kwenye Ramadhani ndio tuko sawa sawa, sote tuko sawa, hakuna asiyefunga kwa matabaka yote, kila tabaka, mkuu wa nchi, walo chini yake, wasaidizi wake, nini, wote ambao ni Waislamu tuko nao katika jambo kubwa kama hili la Ramadhani. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kupendwa na Mwenyezi Mungu. Lakini faida ya pili, waumini nao pia, waumini wenzako, usione kupendwa na watu ukafikiri ni mambo ya kawaida. Mara una rafiki huyu, mara una rafiki huyu, mara una rafiki huyu. Ni ibada. Kwanza ile kuwa na marafiki wengi ni ibada. Siku moja Mtume alikaa na sahaba zake, akasema hapo mlangoni ataingia mtu huyo ni katika watu wa peponi. Akaingia Abdallah bin Mas'ud, wala Mtume hajamuona. Sema Mtume ana yake ya maajabu, amesema tu nyinyi sahaba mmekaa, lakini hapa mlangoni atapita mtu hapa, akiingia huyo mtu mjue ni katika watu wa peponi. Mara ameingia Abdallah bin Mas'ud. Watu wakahangaika, Abdallah bin Mas'ud huyu mtu mapepe namna hii, kila mmoja rafiki yake, huyu mtu wa peponi kweli huyu? Mmoja akasema hapana, mimi nitamchunguza, pengine nyumbani kwake kuna ibada anafanya huko. Akaenda kule nyumbani kwake, swali swala za kawaida tu, alfajiri ameingia kana watoto wake, swala alfajiri amemaliza. Usiku pia haonekani kuswali swala tahajjud, kama ni swala za kawaida, dhuhuri, alasiri. Kakaa naye siku tatu.